Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kwa siku ya tatu sasa mfululizo zimeendelea kuripotiwa kusababisha madhara maeneo mbalimbali, vikiwemo vifo vya watu 8 vilivyothibitishwa kutokea na mamlaka mbalimbali. Kurasa imefika katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam ambapo mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Sophinias Ngonyani amesema kuwa amepokea maiti tatu kutokana na kufa kwa mafuriko, huku wagonjwa wa pumu na watoto wenye nimonia ikiongezeka.
Kutokana na mafuriko hayo, kwa upande wa hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mwananyamala tumeweza kupokea maiti tatu ambazo zimetokea sehemu mbalimbali ambao walikuwa wamekufa maji kutokana na mvua hiyo. Katika hizo maiti tatu, maiti mbili ni wanaume na maiti moja ni ya jinsia ya kike. Kwa hiyo maiti moja imetokea maeneo ya Boko na maiti nyingine imetokea maeneo ya Tandale na maiti ya mwisho ya tatu imetokea maeneo ya Manzese. Maiti zote tatu zimekuja jana na zimehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala.
Kutokana na athari hizo, mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Iddi Azzan ameendelea na ziara ya kutembelea waathirika katika vituo walivyohifadhiwa, huku akiwataka wadau wajitokeze kutoa misaada mbalimbali kwa waathirika wa janga la mafuriko, huku pia akielezea vifo alivyovishuhudia leo katika ziara yake.
Mwenye kitu chochote, yani sasa tunahitaji. Kwa una chakula, una pesa, una maji, mahema na maturubai, yote tunahitaji kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi watu wetu. Sina taarifa ya kifo kipya, lakini nafahamu kwamba kuna maiti ambazo tumeziopoa karibu 5 leo asubuhi. Kwa hiyo taarifa nilikuwa nayo mpaka sasa ni hizo maiti ambazo tumeziopoa, ambazo na zenyewe si matukio yaliyotokea leo, nafikiri labda ni wale ambao walichukuliwa na maji tangu jana. Kwa maiti zimekuja kukutwa huku kwetu maeneo ya Magomeni na maeneo mengine.
Kwa upande wao, waathirika wa mafuriko yaliyotokana na mvua waliohifadhiwa katika kituo cha shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani wameomba msaada wa haraka, huku wakieleza kuwa wanahitaji msaada wa haraka wa matumizi muhimu kama chakula.
Mwaka huu yani mafuriko yamekuwa mabaya sana, yani yametuathiri vingine hamna, ndio maana tukuta hapa. Hatujapoteza vitu, ila sema vitu vimeharibika na maji, maji yametuathiri sana, yani yamejaa mno. Ikiwezekana tupate msaada wa vyakula, hasa kama ikiwezekana serikali tufikirie tupatie sehemu ya kwenda ya kutupatia viwanja.
Hali ni mbaya sana, nyumba imebomoka, hamna kitu chochote tulichokiokoa. Hapa unavyotuona ndio hivi vitu tulivyo. Sasa hivi hamna mtu huwezi kutoka kwenda kwenye mihangaiko aina yoyote. Watoto kama hivyo hamna daftari, hamna nguo, vyote vimeondoka na maji. Wapo tu. Kwa kweli maisha ni magumu kwa wastani kwa kipindi hiki. Ukiangalia na yale maji ni machafu, maradhi. Yaani kwa sasa hivi msaada wa haraka haraka angalau wao watoto wapate angalau kitu chochote. Watoto tangu asubuhi hawajala kitu chochote.
Athari nilizozipata mimi, nyumba yangu imebomoka.
Na kwa sasa hivi hali ikoje?
Hali bado mbaya, sio nzuri. Misaada mbalimbali tunahitaji kama chakula, magodoro pia hatuna, kama hivyo nyumba imebomoka, ina maana hata sehemu ya kuishi pia hatuna.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wataalamu wa uchumi na afya wametaka vijana nchini kuwa wabunifu na wenye kujituma ili waweze kukabiliana na soko la ajira ambalo limekuwa likikosa watu wenye ushindani, haswa vijana wasomi. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wataalamu hao wakati wa majadiliano juu ya sera za uwezeshaji wa fursa kwa vijana Tanzania. Kwa mujibu wa Profesa Prosper Ngowi ambaye ni mtaalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, amewataka vijana kutosubiri kuambiwa kila kitu na badala yake wawe wabunifu ili kuliteka soko la ajira nchini Tanzania.
Soko la ajira linataka mtu anaweza kujituma, mtu anaweza akafanyia hata kile kitu ambacho hajaambiwa, lakini kama anaona ni muhimu kikafanyika. Swala la kusema sasa imefika saa 9:30 na kutoka kazini saa 10 anaanza kufungasha vitu hata kama muda wa kutoka hujaisha na kazi alipangwa kufanya siku ile haijaisha, ni mbaya. Yaani soko la ajira sasa hivi ni lazima tujue ni tunasema ni competitive. Kwa mimi mwajiri ninataka nimwajiri kijana ambaye atanifanya niweze kuwa na ushindani mkubwa sokoni. Kwa hiyo lazima na mimi nitake ushindani mkubwa sana kutoka kwake.
Kama hatuwezi kushauri watu wengi watumie uzazi wa mpango, wazae watoto wachache wanaweza kuamudu kwa uchumi na kadhalika na vitu kama hivi, inakuwa ni vigumu. Hawa malicha tunazungumza sasa hivi, wastani wa watoto kwa kila mama ni wawili. Lakini kule mwanzo nao walikuwa wanazaa watoto wengi kama sisi, watoto watano au zaidi kwa kila mama. Inakuwa bado ni tatizo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.